Empowerment. Msione ati vijana tunakimbia huko kwa kiwanja. Tunataka accountability. Tunaona vijana tumefungia Ruto, hajaenda nje, hajapanda ndege. Eh? Hii kamati kukaa hapa leo, kama sio Gen Z hamungekuwa hapa leo. Kwa hivyo tunataka kujua ukweli, na ukweli ni leo. Kama si leo tutaanguka na nyinyi.
Gen Z, eh? Gen Z, haya, mumeuliza maswali mingi na mumeambia wanasiasa. Sasa Cleo anataka kujibu hiyo maswali yenu saa hii. Atuambie kama tunaenda kutoa vijana wetu saa hii.
Haya haya, basi nataka tusikizane, tukuwe na utaratibu. Unajua Gen Zs ni watu ambao nataka tusikia wewe nani. Gen Zs ni watu ambao wanatumia akili, hawa sio majangili. Gen Z sio watu ambao atijua they are idlers. Wengine wao ni madaktari, wengine wao ni walimu, wengine wao ni engineers. So leo tuliwaita kwa hii mkutano so that yale malalamiko ambayo mko nayo muyaseme vile mmeyasema, sababu haya malalamiko hatuwezi tatua kwa kuwapiga risasi. Haya malalamiko hatuwezi yatatua kwa kuwafunga. Haya malalamiko hatuwezi watatua kwa kufanya kwamba hamwezi ishi hata kwa manyumba zenyu. So as the Secretary General of the ruling party, because I sit with the president. I sit with the president. So mimi sitaki kupiga story mingi. Mimi nataka kufanya yafuatayo. Ya kwanza ni tuhakikishe wale Gen Zs ambao waliandamana wakashikwa hapa Kakamega. Unajua I speak for Kakamega sababu nyinyi ndio mmeongea. Mimi naenda kuhakikisha kwamba wameachiliwa na wafanye kazi. Jambo la pili, your demands on the bill ambayo wako na hospital bills hapa katika hospitali yetu ya General Hospital. Mimi nataka nikitoka hapa twende kule tuangalie bill yao ni pesa ngapi. Na nyinyi Gen Z, wacha niwaulize nyinyi Gen Z, kwani mnadhani mimi sitoshi? Kwa sababu wameugua, si ndio? Tuwasaidie, tuwalipie hiyo bill so that washikanishwe tena na familia zao. Vile vile mimi naomba Gen Z, mimi nawaomba tafadhali, mimi ni kama nyinyi, mimi sitaki muendelee kukufa, sitaki muendelee kupoteza ajira zenyu na vitu zenyu. Mimi nataka hizi points ambazo mko nazo on issues of accountability at the county level, at the ward level, and also at the national level, we get a structured way in which leaders can be accountable to the common mwananchi. So mimi nataka tukae na nyinyi chini, tuelewane, mniambie jinsi vile mngependa tuhusiane na nyinyi so that malalamishi yenu ifikie serikali bila mtu yoyote kukufa, bila mtu yoyote kupoteza maisha yake, because huyu mrembo ni msupu sana. Sasa huyu tumpoteze kwa sababu ya risasi? Surely. So mimi naomba hapa Kakamega, tafadhali Gen Zs, mumekubali tukae chini tuongee. I want to take responsibility that mimi nikae na nyinyi, ile ambayo mnayo tufikishe mpaka kule juu, hata nyinyi wenyewe mwende muongee direct. Sitaki munitume ati mimi nikuwe broker wenyu. Nataka nyinyi mwende muongee na rais direct, yeye akuje, si ndio? Sasa mumenipatia mamlaka niunde mkutano hiyo, ama mnataka rais akuje hapa? Akuje hapa, si ndio? So mimi nitahakikisha kwamba rais anakuja Western Region, I think in 1 or 2 weeks anakuja, aende Nyanza, akuje Western. Nitaorganize mkutano nyinyi na rais, si ndio? So that mkikaa mkae msemezane, mumwambie one on one. I want to make that undertaking as the Secretary General. Rais akiwa hapa kwa Ikulu, Hapa. Hii maneno mtaenda kuongelea kule. Jameni, sio tumemaliza jameni? So tukitoka hapa twende kwa hosi, si ndio? Haya, mbwekse mbwekse mbwekse, mkienda kukaa. Haya. Asante, asante. Goda, goda, goda.
Kichwa ya Western, the leaders who are on top ndio shida yetu. The leaders who are on top are the problems that are zenye inatuletea sisi watu wa chini. Sisi tulikampenia Musalia na alisema anaenda huko juu on behalf of the community. Mheshimiwa Musalia, group 12 nini CSs wanamentioniwa wawili, nini 12. Umesimama hapa. Riggy G amesimama hapo. President.